Mhashamu Baba Askofu Prosper Baltazar Lyimo, Wahashamu Mababa Askofu, waheshimiwa mapadri wenzangu, wapendwa shemasi, wapendwa watawa wa kiume na wa kike, wapendwa wajubilei wote walei na wapendwa waamini na wa Maua na wageni, tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana wana Maua kwa sherehe hii kubwa ya jubilei. Nimesimama pia kwa niaba ya Baba Askofu wetu Askofu Ludovick Joseph Minde ambaye yuko safarini lakini anakaribia kurudi nyumbani. Niambia nifike hapa niungane na Baba Askofu Lyimo katika kufurahi na kusherehekea sikukuu hii ya miaka 25 ya upadre ya utume katika kanisa. Baba Askofu anakupongeza sana sana sana. Tunakushukuru kwa kutuwakilisha vizuri kama mzaliwa katika jimbo letu la Moshi. Katika utume wako huko unakufanya umewakilisha jimbo lako vizuri la kuzaliwa. Asante sana baba. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akujalie afya njema ya roho na mwili, uendelee kufanya kazi ya Mungu, hasa ukizingatia yale kinara wako aliyokuambia, yale Mungu akijalia miaka 25 ijayo, wale ambao watakuwepo basi tufike tena tukushangilie miaka 50. Hayo inawezekana, na hata mzee Sakwara samani miaka 50. Kwa hiyo inawezekana kabisa Baba Askofu. Kwa hiyo tunakuombea sisi kwa kweli, unaona umoja wetu tuliokuja, kila mmoja ameguswa kwa namna yake juu yako, na wote tumekuombea ili udumu katika utume wako na uendelee kufanya kazi ya Mungu katika maendeleo ya parokia. Kwanza hongereni sana wana parokia. Nilipofika hapa sikuamini kama ni pale Maua tena naingia, nafikiri naingia Bethlehem. Naona kumeng'aa kabisa, sijui kwa sababu ya sikukuu ya Baba Askofu, lakini hapana, nafikiri pia pamoja na hayo ni kwamba mmetengeneza nyumbani kwenu kumependeza kweli. Hongereni sana. Sasa maendeleo ni yanahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Sawa eh? Ushirikiano wa hali ya juu. Usikubali kirusi kiingie huko kabisa cha kufanya maendeleo yasiendelee. Maendeleo yanapaswa kuwa na nguvu ya kutosha, afya kubwa kabisa. Basi kirusi kiingia hapo kinafanya ile afya inapungua. Kwa hiyo naomba sana mshikamane vizuri, mapadi wenu naona mnafurahi kabisa, mnashangilia, na wale wageni na wana Maua wanaoishi nje ya hapa, mshikamane vizuri, maendeleo yaonekane kwa haya makubwa mlioyapanga. Kujenga hospitali sio kitu kidogo, na chuo sio kitu kidogo kabisa. Basi muungane vizuri na mshikamane. Kikubwa kabisa mmalize ile kanisa la Rua. Na mimi nilipiga jembe. Kati ya makanisa niliyopiga jembe hili ndio limeenda polepole. Yale mengine 18 ni kama ameisha. Kwa hiyo naomba sana mlikazanie baba mwenyekiti. Asante sana. Sasa kuna kazi ambayo mlifanya juzi juzi nzuri kweli, hongereni. Kuna gari liko pale jipya kabisa la Nigusa Abiton. Nilimwona Msanya ametoka huko juzi, alikuja mjini. Ndio unaendesha.